Namshukuru Mungu tena kwa kuweza kuhudhuria katika siku hii ya sherehe kubwa ya binti Mgetta Irene ambaye alitwaliwa. Kwa kweli msiba huu unagusa, hasa ukiangalia umri wa binti na unagusa, lakini pamoja na hayo tunasema jina la Bwana libarikiwe, kwamba yeye sio mtu wa kwanza kuondoka akiwa na umri mdogo. Tunaona kabisa Stefano alifariki akiwa na miaka michache, miaka 30 na kitu. Tumeona Abel vile vile ambaye alikuwa ni mtoto wa pili wa baba yetu Adam na alifariki mapema. Hata Mwokozi Yesu Kristo alifariki akiwa na miaka 33 alipomaliza kusudi. Lakini hili ni jaribu ambalo lilikuwa limetokea. Hili ni jaribu lilitokea kwenye nyumba ya Mheshimiwa Jaji Mgetta na Bishop Rose Mgetta. Tunachoomba tu ni Mungu awatie nguvu na kuwainua. But one thing I know, in everything Mungu amekusudia yaliyo mema. Sometimes it is very hard to go through certain things unless you become through certain things. Sasa kitu ambacho mimi ninachomwomba Mungu, ninaomba tu neema ya Mungu iweze kuwepo, na hili ni jaribu la kiutumishi.
Kwa dakika moja itakuwa vizuri sana. Wapendwa waombolezaji, naomba nitoe matangazo mawili tena kabla hatujaendelea.
Na ninachojua kitu moja hasa kwa Bishop Rose Mgetta, nikitaka kuzungumzia yeye mwenyewe binafsi Bishop Rose Mgetta, ni kwamba Mungu ameliona hili jaribu, ana uwezo wa kulibeba na lisizuie mpango wa kwenda mbele.
Thank you. Thank you. Daftari la kusanya kwa ajili ya kuomboleza lipo hapa mbele.
Amepita kwenye haya ili awe mwalimu wa jambo fulani.
At your own time you take chance, you come and sign.
Ndio maana nirudie hapo kwanza, in order to be somebody you need to go through something in order to become the way God wants you to be.
Lakini pembeni yake kuna daftari kwa ajili ya rambi rambi.
Mungu alibariki kanisa la Mlima wa Moto. Mungu ambariki Mheshimiwa Jaji Mgetta.
Kwa hiyo kama umefika na ulitamani kutoa mkono wa pole na Watenda Yesu, haleluya, watenda Yesu.
Mungu azidi kumtia nguvu Bishop wetu Rose Mgetta. Asanteni sana.